Wakati Young Africans ikijiandaa kuelekea mchezo dhidi ya CR Belouizdad, Yanga waliamua kuita Pacome Day ni katika utaratibu wa kupromote na kukuza biashara ya mchezo husika, kwani kampeni hii ni sawa na zilizopita na kugusa wachezaji kama Max, Aziz Ki, Bacca na hata tajiri GSM. Lakini kampeni zilifana na kufanikiwa, ila ubunifu ukaenda mbali zaidi. Hizi kampeni zikaja kuwa bidhaa muhimu. Kama mnakumbuka, Bacca ilichotwa sokoni na ZRA na Zipa, wakati Pacome Day ikabebwa na CRDB. Hili si jambo dogo kwa yeyote mwenye akili timamu. Anapaswa kuisifu idara ya habari kwa kubuni huu mchakato wa kuendesha mechi kama matukio muhimu ya kibiashara, kwani inaondoa ile dhana kama mechi pekee ya dakika 90 inaweza ingiza pesa kwa kutegemea gate collection, kwa bidhaa nyingine zikisahaulika ni muhimu na zinategemea akili na ubunifu zaidi. Hoja yangu ni nini? Wakuda, hii clip ya Haji Manara akiponda utaratibu wa kampeni ya Pacome akisema kuweka bleach ni uchale. Sasa inaweza kuwa uchale, lakini sawa, inaweza kuwa uchale, lakini kwa nini iwe uchale wakati Yanga wamezindua kampeni muhimu ya kuheshimisha taifa? Kwani siku zote hakuwa anamuona Pacome na alivyokuwa Simba, si alikuwa kimsifu Zana Coulibaly? Mbona hakuwahi kumponda kwa rangi alizopaka kichwani? Bwana Wakuda, ni wazi huu ulikuwa ni mpango wa kupoteza nguvu ya kampeni hii ya Pacome Day, na sio dhambi ukisema ni hujuma, na inawezekana Yanga inatembea na nyoka kwenye mfuko wa kanzu bila kufahamu. Yeye ndio aliwahi kuwaita wachezaji wa Yanga takataka. Yeye ndio aliwahi kusema ni kosa kutamba kama timu itashinda kwenye kampeni, alafu baadaye akaja kumsifia Ahmed Ally kwa kumuita jasiri wa hamasa. Kwani Ally Kamwe anakosea wapi? Au hivi dogo anavyoupiga mwingi na watu wakaitika ndio kinachouma zaidi? Inawezekana kuonekana kama nimeguswa peke yangu ambaye sijapaka rangi kichwani, ila tujiulize kwa pamoja Wakuda, vipi kuhusu mashabiki na wanachama waliojichora kuunga mkono kampeni? Vipi kuhusu mchezaji mwenyewe Pacome akisikia hizi kauli za kwamba yeye ni chalichali? Vipi kuhusu wachezaji wengine na viongozi ambao wamesapoti hii kampeni? Wakuda, huyu sio mwenzenu, ni mpinzani halisi. Taarifa hii imeandikwa naye Juma Shaban na kusoma nami Justa Julius. Endelea kutufuatilia ndani ya PMTV kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii kwa PMTV TZ. Lakini vile vile naendelea kusisitiza kuendelea kucheza michezo ya kasino kupitia PMBet, kwani promotion ya Royal Win inaendelea, huku zawadi kama Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail pamoja na pesa taslim zikitolewa kila siku. Nenda chap chap kwenye website ya PMBet ujiunge ili ujiunge kwenye timu ya washindi. Website ni www.pmbet.co.tz.
Lakini Bakadeo ulivaa msuli
Lakini inasaidia nini nadhani?
Iliyohamasisha mashabiki wengi.
Kwa hiyo na mimi nywele kama Pacome. Uchale huo shekhe.
Wengine watu wangependa kuona kwamba anapigwa.
Mimi uchale msuli, mimi ni mtu wa pwani. Mimi ni asili yangu. Mimi unaweza kuja nyumbani kwangu na sijavaa seruni, navaa, ni utamaduni wangu. Lakini siwezi kufanya uchale wa kuweka nywele za kijivu.